Za kugawana wao na Mtibwa Sugar. Karibu sana katika uwanja wa Uhuru na tushuhudie kabumbu hii itakwenda kwa mtiririko wa namna gani hivi sasa, baadhi ya michezo ikiwa tayari imeshachezwa na Lipuli ndio vinara mpaka hivi sasa tunavyozungumza, wakijikusanyia alama zao tatu, ushindi mkubwa sana ambao waliupata dhidi ya Mtibwa pale Samora, wakifuatwa na Kagera Sugar na Mungo FC ambao ndo kwanza wamepanda daraja, Mwadui Polisi Tanzania, Ruvu Shooting waliochabanga Young Africans na Azam FC waliopata ushindi mbele ya KMC. Zote hizo ni alama tatu. Ukanda wa chini una Mbao FC, Alliance, Tanzania Prison na Mbeya City wakiwa wanafuatana kwenye nafasi ya 8 mpaka nafasi ya 11, wote wakiwa na alama moja kama ilivyo kwa Mbeya City. Lakini Simba na JKT Tanzania ndo hao ambao wanachuana hii leo. Mkiani ni Ndanda, KMC, Young Africans, Coastal Union, Singida United, Mtibwa Sugar na Biashara United Mara. Timu zote mbili ziko uwanjani hivi sasa kujiweka tayari kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, na kila mwalimu akiwa amefungulia kikosi vile anavyodhani kwamba kina tija zaidi kwa upande wake katika mchezo huu wa leo. Kikosi cha JKT Tanzania, mlinda mlango Abdulrahman Mohamed yuko na Madenge Ramadhan Edward Charles kwenye eneo la ulinzi, vivyo hivyo kwa Mohamed Faki, mchezaji wa zamani wa Kagera Sugar. Yuko pia Rahim na Hafidh Musa, ni sehemu pia ya kikosi cha JKT Tanzania hii leo. Lakini mashambulizi yanaongozwa na Dani Lianga ambaye msimu uliopita aliitumikia Azam FC mpaka raundi ya pili inakamilika, na atakuwa pale na Mwaterema. Simba Sports Club, mnyama bingwa mtetezi, anaingia na Aishi Manula langoni. Kuna mabadiliko kwenye eneo la kati, Tyron Santos Silva, Haruna Shamte kwa mara ya kwanza akitumikia kikosi cha Simba msimu uliopita akiwa anahudumu kwenye kikosi cha Lipuli Vana Paluhengo. Na kwenye eneo la kiungo leo Sheibub anakosekana, nafasi yake ikichukuliwa na Gerson Fraga da Silva Vieira, atasaidiana na Mzamiru Yasin, Clatous Chota Chama na Deo Kanda Mbavu. Juu yuko Medie Kagere, mfungaji bora wa msimu uliopita akiweka kibindoni mabao 23 kwa Simba. Imechukua muda mrefu sana kushuhudia idadi hiyo ya magoli ikifungwa na mchezaji mmoja, Tyron Santos, akiwa anacheza mchezo wake wa kwanza pia wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL. Ni nafasi nyingine kwa wao kina Clatous Chota Chama, wao tayari wameshacheza mara kadhaa. Dakika moja ya utulivu kupisha, nam ni dakika moja hiyo ya utulivu kupisha ama kutoa salamu za heshima kwa aliyewahi kuwa makamu wa rais shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Ramadhan Nasib, ambaye pia alikuwa mjumbe kamati kuu, aliyefariki asubuhi ya leo hospitali ya Muhimbili, miongoni mwa wadau wakubwa wa soka nchi hii ya Tanzania. Kazi Patrick Ose Muchebe anaingia katika uwanja huu, mzee wa masapta sapta, akiwa ana machungu ya kuondoshwa kwenye michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika katika mchezo wa marejeano dhidi ya UD Songo. Elisasi ndiye mwamuzi wa mchezo wa leo na yuko tayari kwa ajili ya dakika 45 za awali. Ni kocha wa zamani wa Tanzania Prison Abdullah Muhammad Baresi hii leo akiwa anaonoa mafande wa JKT Tanzania. Karibu tena VPL, karibu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Huu ni wa kwanza kabisa JKT Tanzania nyumbani dhidi ya Simba Sports Club. Ni miongoni mwa michezo ya kuitolea macho mno. JKT Tanzania watafuata nyayo za kile ambacho kilifanywa na Yanga, Ruvu Shooting mbele ya Yanga, wakati Simba nao wakipambana kuficha heshima. Clatous Chota Chama, mpira wa kwanza mapema kabisa. Bin Hashim Ibwe, nikwambie tu kwamba kuna kazi Ya kuishuhudia hapa hii leo. Abdulrahman Mohamed na jaribio la kwanza kabisa, pitishwa mpira kwa Deo, jaribio la mapema kabisa. Dani Lianga, upesi ule kwa Aishi Salum Manula. Walinda mlango wa timu zote mbili tayari wamekwisha shika mpira kwenye mikono yao, hakuna namna. Uchu ambao unaonyeshwa na washambuliaji wa timu zote mbili. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama ingiza ndani, wa kwanza Medie Kagere anapishana nao tena MK14. Kama ni salamu ya asubuhi unasema good morning VPL. Anaanza pale ambako aliishia msimu uliopita. Terminator Medie Kagere. Hawaamini ambacho wanakiona JKT Tanzania, lakini hakuna namna. Huu ni Medie Kagere, adui namba moja wa mlinda mlango, rafiki kipenzi wa nyavu. Bafu ni kabafu nu alikutana nao tu kwenye eneo la 18, akachagua aweke wapi kuja kutamaki Abdurrahim Mohamed, nakutana na nyavu zimekwisha tikisika zamani sana. Kazi imeanza dakika ya kwanza. Bila shaka kwa msimu huu inawezekana ikawa ni goal la mapema zaidi kwa michezo hii ambayo tayari imechezwa ya raundi ya kwanza. MK14 Bilal, kasi yake imekuwa ndogo mbele ya walinzi wanne wa Simba walikuwa wakimzonga kwa karibu sana. Madenge Ramadhan, cross yake nzuri sana imefika eneo lile ambalo Erasto Edward Nyoni alikuwa kwanza yeye kufika. Jaribio zuri ambalo lilikuwa likimlenga pengine Daniel Lyanga ama Ali Bilal, yeyote ambaye alikuwa kwenye safari nzuri. 75 kwa 25 kutokana na kasi ya mpira. Ameingia ndani wa mwisho Dani Lianga, cheza madhambi kwa Haruna Shamte. Hakuna namna, alikuwa anasogea eneo lolote. Tayari kulikuwa na wachezaji zaidi ya wawili eneo moja. Nyoni, Simba, Dani Lianga ameunasa mpira mbele ya Tyron Santos. Tuone kama JKT Tanzania wamechemka kuambua angalau njia mbele ya mlinzi kinara kwa upande huu wa JKT Tanzania, Mohamed Hussein Zimbwe anacheza ndivyo sivyo. Haraka wameuanza JKT Tanzania, pitishwa mpira chini, Dani Lianga wa kwanza ndani, Ali Bilal. Dani Lianga amesogea tena, mwamuzi na kipenga cha kuashiria madhambi. Jaribio zuri ambalo lilitengenezwa na Mwaterema kutoka upande wa kulia, imkuta Dani Lianga na Ali Bilal kwenye eneo ambalo kama inakuja ilivyopangwa na wao wanapanga wao kwenye nyavu, lakini hakukuwa na namna, kawa ngumu. Uhodari wa Aishi Manula, lakini pia kujipanga imara kwenye nafasi kwa Dani Lianga. Dakika 21, JKT Tanzania bado wako nyuma bao 1-0. Mekataa mwamuzi, chapa kibao Jabir Aziz. Dani Lianga naye Erasto Nyoni. Lianga anamjaribu Aishi Salum Manula ambaye alikuwa kwenye eneo lake analostahili kusimama. Hakutamani kusogea pengine Dani Lianga kwa mwendo zaidi ama kucheza na Mwaterema ambaye tayari alikwisha jikatia kipande upande wa kulia akionekana kulielekea lango. Ramadhan nyanyuka cross ndani, Lianga kwa Tyron Ali Bilal kuweza kusogea eneo lolote na pale alipo Aishi Manula. Attempt nzuri. Tyron Santos amekuwa akiokoa mipira ambayo inaonekana ni hatari ya moja kwa moja, lakini haisogei mbali sana na eneo ambalo anakuwa kwa na Haruna Shamte. Ali Bilal ameanza safari tena mwendo kuelekea lango la Simba.
Walinzi wa nne, foul litua kwenye mkono mpira ule kabla ya kuvuka eneo lile na ni nje kidogo ya eneo la 18. Gerson Santos, ni Hafidh Musa chagua kwenda yeye, akamkuta Aishi Salum Manula yuko sawa kwenye eneo lake. Kipimo kizuri. Zoezi la kwanza ni kuvusha mpira kwenye ukuta. Zoezi la pili ni kuupitisha pale alikosimama mlinda mlango. Ondoka na walinzi wa JKT Tanzania akiwa wamezongwa. Ali Bilal anamfuata line 1 na Eli Sasi akitoa maelekezo ya namna ambavyo uliamuliwa mpira ule uelekezwe kwenye lango la JKT Tanzania. Alichezewa ubabe MK14 akizuiwa njia na Hafidh Musa. Na hesabu kali bila shaka, ni mipira migumu sana hii kama hesabu zako ni za kawaida. Clatous Chama, Gerson Santos Fraga kwani wa kwanza kucheza kwa kichwa. Mipango madhubuti ambayo iliwekwa na Chama ilionekana kama kujibu hivi. Mohamed Faki kaingilia kati jambo lile. Mechezwa kona, Tyrone Santos kwa kuweza kufua dafu. Attempt mbili. Medie Kagere kufanyiwa foul na Rahim Juma. Imepigwa moja kwa moja, Tyrone Santos anaondosha kwenye mstari. Mohamed Faki anajitoa mhanga akivaa mabomu ya JKT Tanzania, anamkatalia nafasi ya kuandika bao Tyrone Santos. Woo! Clatous Chama, Mzamiru Yassin ameudhibiti JKT Tanzania. Safari ya wao sasa, Mwaterema Hassan na Haruna Shamte alipigwa tuliza boli, na bila shaka ni kadi ya kwanza ya njano ikienda kwa Haruna Shamte. Alimkatalia njia Hassan Mwaterema ya kwenda kufagia fagia upande ule. Haruna Shamte alipanda juu kwenda kufanya shambulizi na Mwaterema akafungua mithili ya samaki mkizi aliyenaswa na chambo. Haruna Shamte akamkuta, lugha maarufu sana ya mpira hiyo, kumkuta, akajikuta ameketi kitako. Jaribio hili ambalo lilifanya Simba, Tyrone Santos bila shaka alishika kichwa baada ya jaribio lake kuzimwa na Mohamed Faki. Kama angepishana nao Mo Faki, usielekee kambani. Umekuwa ni mtindo tu wa kawaida. Medie Kagere mbele ya walinzi watatu wa Simba, Deogratius Kanda na kandamiza vizuri kama si miguu ya Rahim Juma kuinusuru JKT Tanzania. Bila shaka ulikuwa ukifika pale alipo Abdurrahman Mohamed. Macho ya ziada ambayo alikuwa nayo MK14 akamwangalia Deogratius Kanda, mrithi wa jezi nambari 7 kwenye kikosi hiki cha Simba tangu alipoondoka Emmanuel Okwi aliyejiunga na Al Ittihad kule Misri. Jaribio zuri sasa, Deo Kanda, kona yake imekuwa ndefu mno, kuna namna ambavyo imewanufaisha Simba. Na jaribio la mwisho pengine kwa Simba kwa kipindi hiki cha kwanza, Hassan Dilunga umeanguka mpira kwenye himaya ya Medie Kagere, mimina cross nzuri sana ndani kule, anakutana nayo Deogratius Kanda kabla ya kuingilia kati Mwinyi Kazimoto. Inawezekana pia ungekuwa ni mpira wa hatari zaidi. Na dakika 45 katika uwanja wa Uhuru, ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa Simba, mchezo wa kwanza kwa JKT Tanzania.
Ikiwa ni VPL msimu wa 2019 2020 ndio zimekamilika kwa mtindo wa namna hiyo, na bingwa wa kipindi hiki cha kwanza ni huyu hapa Medie Kagere. Bao la mapema zaidi kwa msimu huu likifungwa dakika ya pili. Aliangalia tu auweke wapi alipohadaika Abdulrahman Mohamed na walinzi wake, akajikuta tayari nyavu zimetikisika, akiambiwa habari za asubuhi kwa Kiswahili, kwa Kimombo good morning VPL. Anaanzia pale ambako aliishia msimu uliopita Medie Kagere MK14 Terminator. Ndivyo ambavyo anazianza dakika 45, mchezo wa kwanza kwa Simba kwa msimu huu, mchezo wa kwanza pia kwa JKT Tanzania. Burudani ya namna ya kipekee ukiwa unaifaidi kupitia UFM pia 107.3 moja kwa moja kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru, pembezoni mwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba mwamba kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, half time, JKT Tanzania bila, Simba moja. Tumerejea tena katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ngwe ya pili lala salama, mchezo kati ya JKT Tanzania na Simba. Katika kipindi cha kwanza Simba wanatoka wakiwa ni mwamba, bao pekee likifungwa na Medie Kagere. Na hivi leo tunavyozungumza, mashabiki lukuki wa kikosi hiki cha Simba wamejitokeza kutoka sehemu mbalimbali. Wengine ni wale mashabiki kindakindaki ambao tumezoea kuwaona sehemu tofauti tofauti katika michezo tofauti tofauti ya Simba. Kipindi cha pili kimekisha anza kwenye uwanja huu wa Uhuru, ni JKT Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Tena Clatous Chama kwa Mzamiru Yasin, Hassan Dilunga anageuka uzuri sana akilielekea lango la JKT Tanzania. Ni foul, ni foul na inakwenda kuwa kadi ya pili ya njano kwa JKT Tanzania. Tolewa kadi ya pili ya njano mwenye kazi moto, naingia pia kwenye kitabu cha Eli Sasi. Mashabiki kutoa hamasa kwa timu yao. Chama amejaribu mwenyewe, Clatous Chama haukuwa na faida, mpira ule ukienda nje, mpira ambao pengine ulipaswa kuwa na matumizi mazuri zaidi. Mara kadhaa imekuwa ni mipira ambayo inaamua matokeo ya mchezo husika. Komboa na bao moja ambalo wanaongoza Simba mpaka hivi sasa, lakini imekuwa ngumu. Hassan Dilunga tandaziwa reli na Madenge Ramadhan, chapa sawasawa kwenye njia ile ya Hassan Dilunga. Kadi ya njano Madenge Ramadhan, ikiwa ni kadi ya tatu ya njano kwa JKT Tanzania. Hii ni ile sera ya kwamba ukienda mpira we ubaki, au baki mpira we uende. Clatous pitisha pembeni kumtafuta Mohamed Hussein. Zimbwe ameupenyeza mpira chini, anaondosha Jabir. Hii ni sehemu ya jopo la mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu wa Uhuru kushuhudia kabumbu. Haruna Deogratius Kanda Mukok amepenya pasi ya Haruna kumtafuta Mzamiru Yasin, ameshapata mwendo upande wa pili, yuko Medie Kagere, Terminator tena, Rwanda International Terminator Medie Kagere Anaandika bao la pili kwa Simba na ni mbele ya JKT Tanzania. Kazi nzuri sana ambayo ilifanywa na Mzamiru Yassin akiitambuka safu ya ulinzi ya JKT Tanzania. Medie Kagere akafanya kazi ambayo bila shaka anaihusudu kuliko kazi zote, kufunga. Bado anaendelea kuwa mshambulizi tishio akianza safari mpya ya 2019 2020. Inamchukua dakika 59 uwanjani kuandika bao mbili. Ni wasawa Simba kufanya mabadiliko. Deogratius Kanda Mukok anakwenda bench na nafasi yake itachukuliwa na Miraji Athumani, ingizo jipya pia kwenye kikosi hiki cha Simba, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na wakati mzuri sana pia msimu uliopita. Simba kwenye lango la JKT Tanzania, Miraj Hassan Dilunga, uone kama anaweza kuweka eneo linalostahiki. Hassan Dilunga bado imekuwa ni kitendawili kwake kukatiza eneo lile. Mashabiki wa Simba hao nao wakiendelea kusherehesha kile ambacho kinafanywa na timu yao uwanjani. Edward Songo anaingia kuchukua nafasi ya Ali Bilal. Gusa mpira wake wa kwanza Edward Songo kwenye njia tena inawekwa upande huu ambao anacheza sambamba na Zimbwe. Daniel Yanga Kataishi Salum Manula. Jaribio la kwanza la hatari zaidi kufanywa na JKT Tanzania. Ni kipimo tu ambacho alikiangalia Dani wapi aweke, na Aishi Manula akakunjuka kwa kadiri ambavyo aliweza kujiepusha na dhahma ile. Ilikuwa ni first touch ya Dani. Tuone kama anaweza kunufaika na kona hiyo. Ameiondosha Hassan Dilunga. Poli na mashabiki wa Yanga wako wakuja kuwaunga nguvu watani zao bila shaka Simba, baada ya kwamba wao walipoteza mchezo wao jana mbele ya Ruvu Shooting. Kazi nzuri sana ifanya Mo Faki Chama Kagere, Medie Kagere amekula nguzo tena ikirejea ndani. Setup nzuri sana ambayo ilifanywa na Clatous Chota Chama. Medie Kagere alijaribu zali, akachezea posti ya juu ikarejea ndani. Mohamed Faki hakuweza kuona sawa sawa na pale alipokuwa akitaka mpira ufike, wenzie kukumbuka majukumu. Chama amepita pasi kwa Medie Kagere, tengeneza njia, Dr. Miraj anakataa tena, mlinda mlango Abdurrahman Mohamed mbele ya Miraj Juma. Target ni Hafidh Musa, naondosha Erasto Nyoni kirejea ulikotoka. Kabumbu uwanjani. Clatous Chota Chama imepita tena, Medie Kagere anamzunguka vizuri. Rahim tengenezwa cross, Miraj Athumani! Oh, oh! Alikotoka ndiko ulikokwenda. Bao la kwanza akiwa na Simba msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mara ya kwanza akihudumu na wekundu wa Msimbazi. Alikikata kichwa na kikatii vile ambavyo anataka Miraj Athumani. Alikohama Abdurrahman Muhammad ndiko ambako mpira ulikwenda moja kwa moja. Angalia kazi nzuri ambayo ilifanywa na Medie Kagere. What a setup. Raja Thuman mbele ya mlinzi Michael Aidan akajikatia tu kama si kujipakulia minyama. Upande wa kushoto Abdurrahman hakuwa na namna yoyote zaidi ya kuwa shuhuda ya kile ambacho kinafanyika kwa mara ya tatu kwenye nyavu zake. JKT Tanzania sasa wameachwa tofauti ya goli tatu. Medie Kagere mara mbili, Raja Thuman mara moja. Kuna dakika 15 tu za kuendelea kuwapa kwenye uwanja huu wa Uhuru kwa mchezo huu wa kwanza kwa Simba, wa kwanza kwa JKT Tanzania kwa msimu huu.
JKT Tanzania kujikomboa mbele ya goli tatu endapo anahitaji tu kuendelea kuilinda kwa siku ya leo. Ni Hafidh Musa nyonga kona nzuri sana ndani. Haruna Shamte wa kwanza yeye, Daniel Yanga kwenda nje sentimita kadhaa tu kushoto mwa Aishi Manula. Sogea tena Mzamiru Yasin chezea ndani, Materema kama haendi hivi. Michael Aidan, mabadiliko mengine, Clatous Chota Chama natoka anaingia Ibrahim Ajib Migomba akirejea Simba kutokea klabu ya Yanga. Hadi mabadiliko mengine ya JKT Tanzania, anakwenda kupumzika Mwaterema Hassan, ndiko ambako anaingia Said Luyaya. Jaribio kwenye eneo la hatari zuri sana analifanya Jabir Aziz, ataka kufanya sabaha mbele ya Aishi Manula, ngoma ikawa ngumu. Ibra Kadabra cheza neno tena kwa Sharaf, imefika tena kwa Ibrahim Ajib, pitisha mpira kumtafuta Miraji Athuman, offside. Kutana na kibendera nambari 2, eneo ambalo alikuwa amesimama Miraji Athuman tayari alikuwa alishajenga kibanda kabla ya kucheza mpira ambao ilikuwa ni pasi ya kupenyezwa na Ibrahim Ajib. Masau Bwire sambamba na meneja wa UFM kama ilivyo kwa shabiki mkubwa pia Asha Baraka, miongoni mwa watu maarufu ambao wamejitokeza kushuhudia kabumbu hii ikiwa ni ngwe ya kwanza. Gerson Fraga umepotea mpira ule, tuone kama anaweza kunufaika na kukosekana kwa hesabu nzuri. Bao zuri sana JKT Tanzania. JKT Tanzania wananyosha mguu vizuri na anaandika bao Edward Songo. Ingizwa GPL kwenye kipindi cha pili, haukupigwa mpira ukidhani pengine unaweza kwenda kambani moja kwa moja, lakini Aishi Salum Manula alishuhudia nyavu tu zikitabasamu mithili ya mtoto aliyeona peremende. Bila shaka ni miongoni mwa magoli mazuri kufungwa kwenye raundi hii ya kwanza. Edward Songo, zikiwa zimesalia dakika 3 tu katikati ya msitu wachezaji watatu wa Simba. Ibrahim Ajib, pasi imepenya upande wa pili kumtafuta Mzamiru Yasin, ndani yuko Medie Kagere. Mzamiru Yasin anaupenyeza mpira, Ibrahim Ajib anampishanisha Mzamiru Yasin na pasi yake kuntu, tayari alishamtambuka mlinda mlango kwa ni kiasi cha kusukumiza tu kambani. Michael Aidan, cross yake imefika. Aishi Manula wa kwanza yeye kwa muda ule wa kawaida umekwisha malizika. Naam, zinakamilika hivyo dakika 90 za mchezo kati ya JKT Tanzania ambao walikuwa nyumbani hii leo dhidi ya Simba Sports Club. Mwamba wa mchezo ni huyo hapa, Terminator Medie Kagere, mabao mawili na bao la mapema kabisa la raundi ya kwanza mpaka hivi sasa dakika ya pili kabla ya kipindi cha pili kuandika bao la pili na shughuli ikihitimishwa na Miraj Athumani, Aishi Manula, Erasto Nyoni na Haruna Shamte, na wamekuwa na wakati Wao peke yao bila shaka watakuwa wakijadili namna ambavyo aliweza kupenya Edward Songo na kuangalia namna ambavyo Aishi Manula amekaa full time katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi ni Hashim Ibwe, under 17, JKT Tanzania 1 Simba 3. Kwaheri.
Dakika 90 zikiwa zimekamilika katika mchezo kati ya JKT Tanzania dhidi ya Simba, Simba kiibuka na ushindi wa goli 3-1. Nianze na mwenyeji wa mchezo huu Michael Aidan, mmoja wa wachezaji wa kikosi cha JKT. Nini hasa unahisi mlipotea au nini ambacho mwalimu labda alitoa maelekezo na mmekwenda tofauti na kile ambacho kimetokea?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumecheza salama, tumemaliza salama. Kikubwa ni kwamba wenzetu kwanza walitumia nani kupata goli la mapema katika zile dakika za mwanzo kabisa. Kwa walipopata ile goli la mapema kidogo wakawa wameingia kwenye mchezo, sasa kidogo imetudemoralize. Lakini tulivyorudi kipindi cha pili pia kuna mistake ambazo tumezifanya wenzetu wamezitumia, na katika mchezo wa mpira ukifanya mistake moja mtu akiwa makini anakufunga. Kwa hiyo ni mpira tu.
Safu ya nyuma imeonekana kufanya makosa mengi sana ambayo Simba wameshindwa kuzitumia. Ni kwamba labda gemu au ilikuwa mmechoka?
Ni mpira ni mchezo wa makosa, na imani mwalimu kaona makosa tuliofanya katika safu ya ulinzi, na imani mechi zinazofuata atarekebisha, atafanya vizuri tu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Upande wangu wa kushoto ninaye nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein. Hongereni kwa ushindi, na labda nini ambacho unachoweza kukizungumza? Timu imepoteza nafasi nyingi pamoja na kwamba mmeshinda, lakini mmepoteza nafasi nyingi sana.
Kwanza asante, lakini pia naweza kusema kwamba ni game, ukiangalia ni mechi yetu ya kwanza ya ligi. Kwa nafikiri kikubwa kwanza tumepata pointi 3 na mengine mwalimu atapata muda kuangalia makosa na mazuri hapo tumeyafanya ili tuweze kurekebisha. Game itakayofuata nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Kama nahodha wa timu, pamoja na kwamba timu imecheza lakini imeonekana kama haina morali hivi, hata magoli yakifungwa ushangiliaji wake haupo vile ilivyo. Ni kutokana na mechi iliyopita?
Kwa namna moja au nyingine ninayosema imechangia, lakini kama unavyoona kwamba tumefanya vizuri leo, nafikiri ushindi wa leo utarudisha morali kwetu sisi kama wachezaji na pia hata mashabiki wetu. Kwa naamini kwamba sisi tumeanza ligi vizuri, tunamshukuru Mungu, kwa mechi zinazofuata tutafanya vizuri zaidi.